Hiyo mifumo ikawa ina affect uendeshaji wa internet. Sasa tunakuja kwenye Web3, kwenye blockchain. Sikiliza vizuri, utanielewa tu, sikiliza vizuri. Ninasemaga mimi huwa nazungumza kwa lugha ya mtu wa darasa la saba kunielewa. Tunapozungumza blockchain, tunazungumza mfumo mpya kabisa wa internet ambao hauendeshwi na zile softwares na zile programs tulizozizoea kwenye internet ya kawaida. No, sikiliza. Huu ni mfumo ambao taarifa au data information na taarifa zote au information zote kwenye blockchain zinaitwa miamala. Zinaitwa nini? Miamala. Kwa hiyo basi, huu ni mfumo ambao miamala yote au taarifa zote zinakuwa, namba moja, zinachakatwa kwa maana ya zinakuwa processed, zinakuwa distributed kwa maana ya kusambazwa duniani, Zinakuwa hosted kwa maana ya kutunzwa, sasa kushikiliwa. Vyote hivyo vitatu vinafanyika kwa ushirikiano wa kompyuta au niite gadgets ambazo zipo kwenye mfumo. Inatumia lugha inayoitwa consensus, makubaliano. Ngoja nirudie, utanielewa tu maana ya blockchain. Tofauti na ule mfumo wa internet ya kawaida kwamba mtu mmoja mahali fulani mwenye maguvu yake na uwezo wake mkubwa anaamua kumiliki senta ya data duniani, anaita server, alafu ndiye anayegawia makompyuta mengine kote duniani, anakuwa kiranja wa kompyuta zingine, Wote wanampigia magoti, wanategemea yeye ndo awalishe. Tofauti na ule mfumo, huu ni mfumo ambao zile kompyuta zinazoshiriki kwenye mfumo wa internet wa blockchain, yoyote kati yao, yoyote, hakuna kiranja, hakuna kiranja, hakuna anayemiliki wengine, hakuna server, hakuna. Yeyote kati yao anaweza kuanzisha, kuinjinia, Anaweza kuanzisha taarifa. Ile taarifa itapokelewa na wenzake, itachakatwa kwa pamoja, itakuwa distributed kwa pamoja, itakuwa shared na itatunzwa umo kwenye mfumo wa blockchain kwa pamoja. You see that? Kwa hiyo wanafanyeje hivyo? Kama ziko kompyuta labda milioni 1 duniani kote ambako zinashiriki kwenye hiyo blockchain, wanafanyaje? Wanajitengenezea mfumo fulani. Hizo kompyuta na waaddress kama watu, wanajitengenezea mfumo fulani kwamba wewe utakapoleta taarifa yako kwenye blockchain sio final. Huyu ataipokea, huyu ataipokea. Kumbuka nimesema inaitwa miamala. Huyu ataipokea, huyu ataipokea. Alafu hizo ni kompyuta sasa, labda zilizoko karibu ziko 5, 6, 10, ngapi kadhaa, zinachakata kwa kushirikiana ile taarifa, zinachakata ile, zina process. Halafu yule mmoja anayewahi kupata majawabu kabla ya wengine au anayemaliza ule uchakataji wa ule muamala kabla ya wenzake, anawaambia wenzie, mimi nimepata solution, solution hii hapa. Wengine wanapima, wanasema okay, umenitangulia bwana, hongera. Wanapeana hongera. Hiyo kompyuta moja imetangulia kuchakata taarifa kabla ya wenzake, ananyoosha kidole, mimi nimefanikiwa. Ndugu zangu, haya yanafanyika ndani ya sekunde. Wenzake wote walioko pale wanakubaliana, wanasema yes, fulani ametutangulia. Wanampa maua yake, wanampa kitu kinaitwa reward kwenye blockchain. Alafu anafanyeje? Wanakubaliana kwamba hii ndo taarifa sahihi, huu ndo muamala sahihi. Wanaucirculate, wanaudistribute kwenye magadgets, makompyuta mengine yote kwenye mfumo huo wa blockchain. So taarifa inapokelewa, inachakatwa, inasambazwa, inakuwa hosted kwa kushirikiana, kwa kukubaliana. Yaani yale makompyuta sio kwamba li kompyuta limoja linaitwa server linakaa mahali na process kila kitu. No. Yote lazima wakubaliane, na wakikataana ile taarifa inakuwa rejected. Wakikubaliana, hiyo ndo halisi. Sasa fikiri huo mfumo maana yake ni nini? Huo mfumo maana yake ni kwamba hakuna wakati wowote ukisharuhusu taarifa ikaingia kwenye huo mfumo wa blockchain, Unaweza ukaenda eti ukaichukua kompyuta moja kwa kuiambia tu wewe ni kiranja, ukachukua taarifa zilizoko mule ndani ukazidownload, ukaziedit, alafu ukaziupload. Wanakuambia umeupload kwenye hiyo moja, hiyo moja itakaa hivyo hivyo. Zingine kompyuta zote dunia nzima zinajua taarifa halisi ni ile iliyochakatwa na wote, ikakubaliwa na wote, ikabaki pale. Huwezi ukaedit taarifa kwenye blockchain. Sasa basi, nimetumia lugha nyepesi sana, twende taratibu nimalizie. Nimetumia lugha ya kama ya darasa la 7. Iko hivi, hizo kompyuta hizo, nisikilize vizuri, hizo kompyuta hizo gadgets ambazo zinafanya ule utaratibu wa kupokea taarifa, kuchakata taarifa, kudistribute taarifa kwenye blockchain, hizo kompyuta lazima ziwe na sifa fulani au uwezo fulani, au ni tunaita sifa kwa maana ya uwezo, capability, ili iweze kuchakata ile miamala, kushirikishana na wenzake, na kudistribute na kuhost ile miamala duniani kote. Zile sifa si kila kompyuta inayo. Ndiyo maana ukitaka kompyuta yako ishiriki kwenye mifumo ya aina hiyo, kuchakata taarifa, kufikia consensus na kompyuta zingine, kwa maana ya kwa sababu zile kompyuta zinapigiana kura, ujue kwamba nani amewahi kumaliza, huyu kamaliza mapema. Okay, tunamkubalia taarifa yake ni ya kweli, ndio ni ya kweli, inapokelewa ile inasambazwa kwa wote, alafu yule anapewa reward. Anapewa reward kwenye mfumo. Yaani mfumo wa blockchain, wale kompyuta wengine ambao huyu jamaa kawatangulia wanamreward, wanampa asante. Inaitwa reward hiyo, incentive. Hizo kompyuta zote dunia nzima zinavyoshiriki kuendesha mfumo wa blockchain, kwa sababu hiyo ni mfumo wa blockchain. Kuna mfumo wa blockchain wa Bitcoin, kuna mfumo wa blockchain wa Pi, kuna mfumo wa blockchain wa Ethereum, kuna mfumo wa blockchain wa Solana, kuna mifumo ya blockchain ya cryptocurrency mbalimbali. Kwa kila mfumo wa blockchain unakuwa na hizo kompyuta zake zinazoendesha ule mfumo, ambazo zinachakata miamala, zina distribute miamala, zina host miamala duniani kote. Sasa hizo kompyuta hizo lazima zifanane kwa capacity, kwa uwezo, ziwe na uwezo fulani ili ziweze kuwasiliana vizuri. Hatunaga likompyuta limoja linaloendesha makompyuta mengine kama huku tulivyo na server ambaye lina host data, wengine hawana data. Wengine hawana data. Sasa nasema hivi, hiyo kompyuta inayoshiriki kwenye huo mduara, huo mfumo, ndizo hizo ambazo katika mifumo ya blockchain tunaziita nodes. Tunaziitaje? Node. Kwa hiyo ukisikia node, we picha unayoipata ni nini? Ukisikia node, picha unayoipata ni ipi? Nadhani sasa utakuwa umeelewa. Ukisikia node maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na wewe unaingiza kompyuta yako kwenye blockchain ya Pi ikatumike kuendesha blockchain ya Pi. Ndiyo maana, kwa sababu kumbuka nimekuambia kwenye blockchain hatunaga server, ni hizo hizo kompyuta ndio zinazoendesha mfumo wa Pi, mfumo wa blockchain mzima. Kwa lazima iwe na sifa fulani fulani. Nadhani hiyo utakuwa umeshaelewa. Nikupe point nyingine muhimu sana. Iko hivi, blockchain technology ilivyo sasa, kila blockchain lazima iwe na nodes zake. Umeona eh? Kila blockchain, tunapozungumza blockchain ya Bitcoin, lazima iwe na node zake. Yaani maana yake node zake ni nini? Ni hizo kompyuta zilizoko dunia nzima zinazouendesha ule mfumo wa blockchain hii husika, zinaitwa nodes. Kwa hiyo unapoanzisha blockchain, labda blockchain ya coin yako, si umetengeneza coin yako bwana, labda coin ya Pi. Huwezi kurani hiyo blockchain duniani usipoanzisha nodes. Sasa wewe mwanzishaji wa hiyo blockchain, huwezi ukatengeneza nodes dunia nzima za kuendesha blockchain nzima duniani kote. Huwezi. Utamiliki nodes ngapi? Kuma kompyuta ngapi duniani kuendesha blockchain? Utamiliki ngapi? Kwa hiyo nisikilize vizuri, phases za blockchain yoyote, kama ni blockchain ya Bitcoin, blockchain ya Pi, blockchain, phases ziko hivi. Sikiliza vizuri, kumbuka unamsikiliza mtaalamu wa blockchain. Kwa hiyo nataka uelewe kwa urahisi, kwa uwepesi. Kuna phases maanake awamu. Blockchain ina awamu.
Blockchain ina awamu. Wakati mtu anaianzisha, labda blockchain ya coin fulani, network fulani, wakati unaanzisha hiyo network, tunaanzaga kwanza na nodes chache. Narudia, tunaanza kwanza na nodes chache. Pengine kama unataka hiyo blockchain run dunia nzima, unatafuta center kadhaa, labda bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Afrika. Unatafuta maeneo kadhaa, unaweka nodes kadhaa ambazo zitakuwa zinawasiliana. Node hizi zinawasiliana, labda zinaweza kuwa nodes kadhaa, labda 100. Natoa mfano tu nodes 100. So unaanzisha hiyo network yako, hiyo blockchain yako, unaanza na nodes kadhaa ambazo hizo nodes kadhaa bado haziko decentralized. Wewe mwanzishaji wa hiyo network unazicontrol. Kwa hiyo wewe ndiye utakayekuwa unazielekeza hizo nodes zifanye nini. Kumbuka nimekuambia kazi kubwa ya nodes ni kupokea taarifa, tunaziita miamala, kuzichakata, kuziprocess, kuzivalidate, maanake zinapigiana kura kwamba hii taarifa tumeichakata mpaka hapa, je, iko sahihi? Zinapiga kura zenyewe zile nodes, zinanyoosha vidole, zinakubaliana kwa consensus, Zinakubaliana. Mfumo wa Bitcoin zamani ulikuwa unatumia kusolve a problem, kwamba inarusha a problem, ile problem mashine makompyuta yanakimbizana kusolve that problem, itakayowahi kupata solution inaambia zingine nimepata solution, yenyewe inakuwa rewarded. Lakini hii mifumo mingine ya consensus kama hii ya Stellar Consensus Protocol SCP ya Stellar ambayo ndio tunaitumia kwenye Pi, inatumia consensus, inatumia validation. Umeona eh? Sasa lakini vyovyote iwavyo, yasikusumbue hayo materminology ya kitaalamu, yasikusumbue vyovyote iwavyo. Kinachofanyika ni kwamba kwenye hizi nodes chache ambazo umeanza kuzirun, zinaanza kuchakata taarifa, zina validate taarifa, zinasambaza taarifa. You see? Kwa hiyo mtu yoyote kama hana node kwenye yale maeneo, yale mabara, yale maeneo kadha kadha, hana node, ila anataka kutembelea blockchain ulioianzisha wewe, anaweza kutumia gadget yake, anaweza kutumia kompyuta, laptop, simu, vyovyote alivyoruhusiwa. Anatembelea ile blockchain, anaweza akafanya ABC alizoruhusiwa kufanya, lakini zile nodes ndizo zinazofanya maamuzi ya kuvalidate taarifa itakayokuwa final information kwenye ile blockchain. Kumbuka zile nodes zinamilikiwa na mwanzilishi. Hiyo ni phase ya kwanza. Sasa itaenda, ataamua kwamba sasa hii blockchain nataka kuidecentralize. Kwa hiyo anaalika wale watumiaji wanaotumia ule mfumo wa blockchain duniani kokote, ambao walikuwa wanawezeshwa na zile nodes 100 tu. Anawaambia jamani, sasa tunahitaji kuwa na nodes nyingi. Kumbuka nimekuambia idadi ya nodes zilizopo kwenye blockchain kama ni nyingi, zinawezesha ile blockchain kurun kwa haraka zaidi, kwa efficiency zaidi, na mambo yanakuwa mepesi. Kwa hiyo anaalika watu wajiunge na yeye kwenye kurun nodes. Kwa hiyo zinajiunga, lakini kwa kipindi hicho bado zile nodes zinazojiunga na zile nodi zake zitasimamiwa na zile nodi zake, zitaratibiwa na zile nodi zake, zitakaguliwa na zile nodi zake. Kwa hiyo bado ni mfumo unaitwa centralized blockchain. Nilikuwa sijataja hilo jina, lakini utakuwa umeshalisikia. Linaitwa nini? Nimesema blockchain ina awamu. Hii inaitwa centralized blockchain, kwamba ni blockchain sawa, lakini iko centralized. Inafika hatua anasema alright, kwa kuwa sasa tumeshakuwa na node labda 1,000, tulikuwa na 100 tu, sasa tunazo 1,000 dunia nzima. Nataka sasa niondoe mkono wangu nisiendelee kusimamia hizi nodes zangu, na zenyewe ziwe equal level kama hizo zingine. Kwa hiyo hakuna atakayesimamia mwingine. Anafanya nini? Anatengeneza mifumo inayosababisha decentralization ya blockchain, kugatua, kusiwepo tena na focal points, kusiwepo tena na central Centers za kuratibu zile gadgets au zile nodes zijiratibu zenyewe. Ndugu zangu, my friends, itakapofikia hatua hiyo blockchain, yule mwanzilishi akaingiza ile blockchain yake kwenye decentralization, akaondoa centralization. Akifika hapo, oh my God, hana bahati, hana bahati. Ni sawa na mtu aliyetengeneza bomu, bado liko mikononi mwake, anaweza akaliwasha ama asiliwashe, anaweza akaliharibu ama asiliharibu, anaweza akafanya chochote anachotaka. Ikifika point akaliseti lile bomu lilipuke, Zinaanza count down. My friend, akishafika hiyo point, anachotakiwa ni kujiponya nafsi yake. Hawezi kufanya chochote, anakimbia kwa sababu limemuondoka. Blockchain iko hivyo hivyo. Ulikuwa na mamlaka na hiyo blockchain wakati ni centralized blockchain. Ikifika point umeshai decentralize, umeshairuhusu ijiendeshe, hata wewe mwenyewe uliyeianzisha huna mamlaka nayo tena. Yaani na wewe inabidi uingie kama mgeni kama mgeni, kama wanavyoingia wengine. Ile blockchain haitambui baba wala mama, itakutreat kama inavyotreat wengine. Ni hatari sana kuanzisha mifumo ya blockchain alafu kai renounce. Na hiyo tunaita ku renounce. Ni hatari. Yaani maanake umejivua. Kama ulikuwa hujajitengenezeaga itakunufaishaje? Itakufaidishaje? Ukaenda ukai decentralize, umenawa mikono my friend. Huwezi kamwe urudi tena uiambie eti kunufaishe. Na wewe utanufaika kama wanavyonufaika na Prophet Abraham Leza kwenye huo mradi. You see that? Sasa hiyo decentralization huwa inafanyikaje? Hiyo inafanyika hivi ndugu zangu. Vinaandaliwa kule kwenye web 2 na web 1. Nimekuambia tulizoea kuwa na vitu vinavyoitwa programs au software. Huku kwenye blockchain hatuna hivyo vitu. Kuna vitu vinaitwa smart contract. Smart contract. Yani ni kama tu ile program. Una program, unatengeneza code, tunaita source code. Unatengeneza source code ambayo ina uwezo wa kurun ile blockchain, mifumo mbalimbali kwenye blockchain, alafu unailaunch kwenye blockchain. Kabla hujailaunch ile smart code, ile smart contract, ile source code, unaweza kuedit, unaweza kuifanyia majaribio, unaweza kuirekebisha hapa na hapa. Ukishailaunch hairekebishiki tena. Sasa ukisikia blockchain ndivyo inavyofanya kazi. Ndio maana huwa nawaambia watu sehemu sahihi ya watu kuwekeza kwenye maisha yao ni kwenye blockchain, kwa sababu the moment unaambiwa hii blockchain inalipa hivi na hivi, unawekeza shilingi milioni 1, labda baada ya miaka 2 inaweza kukupa milioni 2.5. Manake hiyo ni smart contract ndio inayokulipa, sio binadamu. Nimalizie kwa kukutajia sifa za blockchain. Sifa ya kwanza, ugatuzi, decentralization. Blockchain ya kweli iliyopita phases zote, awamu zote, kuanzia ya kwanza mpaka ikaenda kuwa renounced, ile blockchain inajiendesha yenyewe kwa kutumia smart contracts. Inakuwa na ugatuzi, inakuwa na decentralization of information, decentralization of miamala, transaction. Hakuna mtu kati, hakuna mtu anayeweza ku control, kusimamia, kufanya. Kwa hiyo una uhakika una deal na mifumo ambayo haitaamka siku moja ina malaria ikasirike iseme leo sikulipi hela. Inalipa kama ilivyo programiwa from the beginning. Source code decentralized, haiamuliwi na binadamu. You see that? Sifa ya pili, transparency. Miamala yote inayofanyika, nimekuambia taarifa zote zinazochakatwa kwenye blockchain zinaitwa miamala, hata kama sio ya fedha inaitwa miamala. Transaction zote kwenye blockchain, transaction zote za blockchain zinakuwa iko transparent. Unaweza ukaienda ukaiangalia, hata kama ni ya miaka 2, 3, 5, 10 iliyopita. Kwa mfano nataka kusema nataka kuona watu waliolipwa na programu hii miaka 5 iliyopita, unaweza ukavisit source code yake ukaangalia. You see that? Iko transparent. Inaitwa an open ledger book. Ni sehemu ya kurekodi miamala, lakini open, transparent, ni open kwa kila mtu yeyote kuangalia. So transparent. Hivi kuna uovu wote unafanyikaga gizani. Ukishasikia watu wanafanya scams, wanaiba, wanatapeli, wanafanyia kwenye web 2 na web 1 gizani.
Ukishasikia mtu ametengeneza scam yake, platform ambayo ni scam, akaiweke kwenye blockchain, we my friend, haraka sana tutagundua kwamba hii ni scam, kwa sababu ukishatengeneza source code ambayo inaibia watu hela, alafu umeiprogram kwamba watu wakishawekeza hela kiasi fulani hiyo source code itoweke na hela za watu. Maana yake sisi tunaojua blockchain, tukienda tukiaudit hiyo source code yako, tunajua imekuwa commanded kwamba tarehe fulani, miezi fulani, au capital ikishakuwa kubwa kiasi gani itoweke. Inatuonyesha wazi, ni transparent. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiambiwa kwamba kuna platform ya uwekezaji, namba moja, tafuta wataalamu wa kusaidie. Jiulize hili swali, namba moja, is it blockchain? Ni blockchain? That's number one. Namba mbili, is it a smart contract? Inaendeshwa na smart contract? Namba tatu, is it renounced? Huyo anayemiliki amerenounce, ameachana nayo? Hizo sifa tatu ukizikuta zimefanyika, hata kama hakuna ushahidi hiyo platform imewahi kulipa watu, utakuwa wa kwanza kulipwa wewe. Trust it. Achana na mambo ya kusema wewe sijui nani amelipwa, nani amefanya. Wewe unauliza masuala ya zamani. Kwenye blockchain tafuta wataalamu wa kuelimisha what is a blockchain. Ukishajua this is a blockchain, this is a smart contract, imekuwa renounced, maana yake imekuwa decentralized. Kama ni Pi, kama ni blockchain ya Pi imekuwa renounced na wenyewe. Oh my friend. Alafu humo kwenye Pi imewekewa price ya Pi, value ya Pi ni 300 314,159, imewekewa kwenye source code, alafu ameirenounce, hawezi kuirekebisha tena. My friend, deal na hiyo blockchain, haiwezi kudanganya. You see that? Okay. Cha kwanza nimesema decentralization, cha pili transparency, cha tatu security, usalama. Hakuna mtu anaweza kuedit data katika blockchain. Si nimekupatia pale mifano kadhaa na umeelewa eh? Kwa sababu hakuna kompyuta kiranja, hakuna server, kila kompyuta kule ina process data, alafu ile itakayofanikiwa inapigiwa kura na wenzie kwa consensus, inazungushwa, huwezi uka withdraw na kuedit, never. Ikishaingizwa kule kwenye ile ledger zile ni open, huwezi ukaedit tena. You see that? Baada ya kuwapa hiyo elimu ya blockchain, ndugu zangu, mimi nawapa bure, wala sijawachaji chochote. Lakini mkinifuata private nitawachaji. Ukinifuata, kwa sababu kuna vitu sijavizungumza kwa habari ya blockchain hapa. Kuna watu wananipigia simu. Prophet Abraham Laizer, kuna platform hii nimepewa bwana, naambiwa inawekezwa hii inafanywa nini. Sasa anaambia naomba unifanyie bwana utafiti kama ni ya kweli. Maana yake unataka mimi umeniajiri kama consultant nikachunguze hiyo platform. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba mimi nitaenda kuchunguza zile sifa tatu nilizokufundisha. Itanigharimu hela kurun audit kwenye hiyo source code ya hiyo platform. So you'll have to pay me. Ila hizi taarifa ninazokupa za sasa ni za bure. Sasa nilikuwa nayazungumza haya ndugu zangu, niseme mimi ninaishi kwa maarifa nilionayo ya blockchain. Maisha yangu nayaendesha na ya familia yangu kwa maarifa nilionayo ya blockchain. Ndio maana siku zote nimekuwa nikitangaza hapa nikisema kama kuna mtu ana milioni zake 2, 3, 5, 10, 20, 50, 100, njoo nitakufundisha mahali pa kupata hela, utengeneze kipato. Utengeneze kipato. Ukiwa unasubiri mradi mkubwa wa Pi uive, utengeneze kipato kwa kutumia hela zako kwenye blockchain. Blockchain haina mbambamba. Ni kwa sababu wengi tu hamjui na mnaogopa teknolojia, ndio maana hamwezi. Lakini you can have someone you can trust akakuelekeza, ukafanya, ukanufaika. Maybe you will pay me later. Utanishukuru na kizazi chako. But I'm saying right now, tafuta maarifa. Yote niliyoyaongea, kama utasahau yote niliyoyazungumza, kumbuka, tafuta maarifa, lipa gharama, nenda katafute maarifa. Kwa sababu tuko kwenye Pi project kwa sasa, Pi network. Tafuta maarifa ya Pi. Kuna saa itafika hutapata ya maarifa. Wamejitolea ndugu zetu kina brother Mzirai, kina Mramba, kina Kuzei na wengine wamejitolea, na mimi tunajitolea. Tutafute saa hizi haya maarifa, yawekeze. Muda ukifika hutapata mtu wa kukusaidia tena. Nataka niseme ndugu zangu, baada ya makala hii, Mungu akiniwezesha, Mwenyezi Mungu atanisaidia, najua nitarudi kuwapeni zile makala ambazo nilizifanyia utafiti na uchambuzi huko nyuma kabla. Lakini pia naenda kuisoma Genius Act, nitarudi niwape uchambuzi wake. Najua ndugu zangu wao wananikumbusha, ulituahidi hiki. Okay, nashukuru kwa kunikumbusha, endeleeni kunikumbusha, nitarudi niwape hizo makala.
Lakini bado mambo mengi tunahitaji kuyajadili na kuyazungumza. Makala zangu zitaanza kuja angalau mara moja kila wiki. Nitajitahidi, Mungu anisaidie, mniombee pia. Natamani kila wiki nijitahidi nikuletee makala moja ya maarifa ya kukuongezea maarifa katika mradi wetu wa Pi. Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu akufanikishe, mipango yako ifanikiwe, akupe afya njema. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya maisha yako. Usikate tamaa kwenye mradi wetu wa Pi. Pambana tufike hatima iliyo njema iliyokusudiwa kwenye mradi wetu wa Pi. Na wakati huu ukiwa unasubiri mradi wa Pi uive, nilishajitolea bure. Hii elimu naitoa bure, sihitaji unilipe kwa consultation fee. Nitakuelekeza pa kuwekeza pesa zako ili upate kupata faida. Shalom. Prophet Abraham Laizer.